Mshamfikisha mgonjwa. Sawa. Iliyobakia ni jukumu langu mimi. Nawaomba nisubirini nje. Nitakuja kuwapa mrejesho.
Yaani sasa hivi.
Yaani sasa hivi hapa naomba nisubirini nje, iliyobakia ni kazi yangu mimi. Asi, changamkeni, nisubirini mimi. Yaani mgonjwa wenu yuko mbioni kujifungua. Kwa hiyo ninachowaomba, nendeni nyumbani mkamwandalie chakula. Yaani chakula chenye kisiwe kigumu, mtoli ule laini laini.
Sawa.
Yaani mtoli ule laini laini ambao ni wa ndizi au wa viazi.
Sasa haya mambo unasema sasa mambo ya kike. Mimi na haya mambo
Usisahau na uji. Sawa. Natumaini panako majaliwa mkienda huko mpaka mkirudi mtakutana na
Basi haina shida. Sisi tunaomba nenda kaendelee na majukumu yako ili tuwahi kupata chakula.
Basi sawa. Jitahidini kwa
Mwili wote ganzi, moyoni simanzi, si wa leo si wa kesho, nipo nipo tu. DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA.
Sana. Kishukuru. Naitwa baba sasa. Na wewe unaitwa mama mdogo. Dokta, asante sana.
Subiri.
Si unajua tena nina hamu na mtoto, maana nimemsubiria muda mrefu sana, miezi 9.
Cha kwanza niwape hongera kwa kupambana toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia.
Asante dokta, asante.
Cha pili niwape moyo wa uvumilivu na ustahimili kwa jambo lolote lile ambalo litakalo kuwepo mbele yenu.
Sawa, haina shida. Au Kishudu kuna tatizo?
Aka hamna tatizo.
Na kile chakula ambacho ulituambia tukilete hiki hapa. Nafikiri
Tunaweza kukaa.
Hapa.
Nimekuita hapa kuna jambo nataka tuongee. Ila kabla ya kuongea, hongera kwa kazi uliyoifanya.
Asante.
Lakini kwa kazi ulizofanya, inatakiwa ulipie gharama.
Gharama itakuwa kiasi gani?
Sio gharama ya pesa, ni gharama ya damu.
Ansi,
Naam.
Natumaini ni mwanaume ambao umeumbwa na ujasiri na kukubaliana na jambo lolote ambalo litakalo kutokea mbele yako.
Ni kweli dokta, mimi mwanaume, kwa hiyo kwenye vitu vidogo vidogo lazima nitakuwa nipambane navyo.
Sawa. Sasa nasikitika kuambia haya kuwa kwamba nimepambana kwa uwezo wangu wote, nimepambana kwa hali na mali kuokoa uhai wa mama pamoja na mtoto.
Sawa.
Damu?
Ndiyo.
Sawa. Ndani nina akiba yangu kidogo. Nitachukua pia nitaenda kununua mbuzi ili damu iwe nyingi sana.
Hatuhitaji damu ya mnyama ambaye ana mkia miguu minne. Tunahitaji damu ya binadamu ambaye ni ndugu yako.
Mimi nasikitika kwa kuambia kwamba katika mapambano niliyopambana kuokoa uhai wa mama pamoja na mtoto, lakini
Nini?
Siwezi kurudia, umenisikia vizuri.
Sijakuelewa.
Hujaelewa. Nimesema hivi, tunahitaji damu ya binadamu ambaye ni ndugu yako.
Binti.
Dokta. Sasa dokta, yaani umewezaje kupambania maisha ya mtoto umeshindwa kupambania maisha ya Angel? Yaani umeshindwa vipi hapo kwenye kupambana?
Ansi, nilijaribu kupambania maisha ya wote,
Mwili wote ganzi, moyoni simanzi,
ila ni kwamba tumepoteza pia na mtoto.
si wa leo si
Maanisha ni mtoe mdogo wangu?
Ndio hivyo.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kipindi ulipoingia kwenye kichama ulisema unaweza kufanya kila kitu.
Ndugu yangu ni nani? Huyo huyo mmoja. Kwa hiyo siwezi kumtoa.
Mimi mwenyewe nilimtoa mamangu mzazi kabisa. Kwani unajua mimi hakuniuma? Utaki utatoa, usitaki utatoa.
Wote ganzi, moyoni simanzi, si wa leo si wa kesho, nipo nipo tu.
Dokta, unajua kwamba sijakusikia vizuri, yaani sijakusikia vizuri kwamba na huyu mtoto uliomshika ni amefariki.
DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA
Ndio maana yake. Pamoja na mama pamoja na mtoto. Ila pia mnapaswa kutambua kuwa
Sasa umeniacha peke yangu.
DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA.
hayo si maamuzi yangu mimi au maamuzi yako wewe, bali ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu.
Sasa dokta, hasa kama ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu ndo anakuwa kwenye familia yangu mimi.
Tamani nikutunze, tamani nikubebe mwana,
Yaani nimesubiri kwa kipindi gani ambacho yani
daima nikulinde, nikufunze wewe.
sawa sawa, mimi nimekuelewa, nimekuelewa. Naweza nikamwona Angel.
DNA,
Hapana, siamini.
DNA,
Siamini.
DNA,
Kwa hiyo ndo maana umeweka haya majina.
Mimi siamini kama dada ametoka.
DNA, DNA.